Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
E bwana, yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutokea hapa Africa TV. E bana, ladies and gentlemen, e bana, unanipata kupitia Africa TV, unanisikiliza kupitia Africa TV. E bana, leo nimekuandalia menu nzuri sana wewe mwanafamilia wetu wa Africa TV, msikilizaji wetu wa Africa TV, mwanafamilia wetu wa Africa TV, unanipata kupitia Africa TV. Bwana, leo nimekuandalia bonge la menu, nimekuandalia bonge la msosi. Wanavyosema biriani, bwana, unaipata kupitia Africa TV. Nimekuletea good news ambayo inamuhusu Diamond Platnumz, star huyu wa muziki wa hapa Tanzania, na nikimuhusisha na baba yake. Wengi ambao tulikuwa tunajua ni baba yake mzazi, lakini sio hivyo, ni bali ni baba yake mlezi, na huyu si mwingine ni Mzee Abduli. Wengi tunavyojua hivyo, huyu ndo baba mlezi wa Diamond Platnumz. E bwana, habari ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ambayo nakuletea hapa kupitia Africa TV inahusu gari jipya la Diamond Platnumz. Limekuwa headline sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, limekuwa likizungumziwa huku na kule nje ya Afrika. Yaani e bwana, jana pia nilikusogezea taarifa ambayo inamuhusu Diamond Platnumz kuzungumziwa na kituo kikubwa sana cha habari cha kule Marekani, nikiizungumzia BBC. BBC waligusia gari jipya la Diamond Platnumz, Rolls-Royce. E bwana, leo nimekuandalia bonge la menu. E bwana, leo nimekuandalia bonge la taarifa, bonge la taarifa ambayo taarifa kiukweli ukiisikiliza utakaa ujutie na weekend yako itakwenda vizuri sana. E bwana, kama tunavyojua Diamond Platnumz yupo sasa hivi nchini Bongo baada ya kutokea nchini Marekani. Tumeona amekuja Tanzania na ametuletea zawadi kubwa sana mashabiki wake. Mashabiki wake Diamond Platnumz wamepewa zawadi kubwa sana, zawadi ya gari. Diamond Platnumz anamiliki gari ambalo kiukweli lina thamani kubwa sana, na tunaweza tukasema East Africa ndo msanii namba moja kumiliki gari hilo la Rolls-Royce. Kiukweli ni gari ambalo linaongoza kwa thamani kubwa sana. Tuliona takwimu za BBC hiyo jana ambayo nilikuletea, wanasema Rolls-Royce ni gari ambalo lina thamani kubwa sana ukilinganisha na magari mengine ambayo yanakwenda. E bwana, ukizungumzia Lamborghini ni gari ambayo inafuatia, ukiitoa Rolls-Royce ni gari ambayo inashika chart hapa nchini Tanzania. Kiukweli sasa hivi Diamond Platnumz anazungumziwa sana kila sehemu, huwezi acha kupita kumzungumzia Diamond Platnumz, kumsikia Diamond Platnumz. Na tumeona gari lake hilo anatembea nalo katika mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam, na akiwaonyesha kuwa mafansi wake kwamba yeye ni msanii mkubwa na sio msanii wa kumchukulia poa sana. Ni msanii ambaye anamiliki gari ambalo lina uwezo, lina thamani kubwa sana, na tumeona kwamba anapita mitaa na kusherekea na mafansi wake, kusherekea na wa mashabiki wake. Kiukweli ni kitu ambacho ni kizuri sana, anarudisha fadhila kwa mashabiki wake. Kiukweli Diamond Platnumz ameuonyesha kwamba mziki wa Bongo Flava una thamani kubwa sana, ukiamua tu kuufanya na kuusikiliza na kuufuatilia kwa makini, mziki wa Bongo Flava una kitu cha thamani sana, una mtonyo mrefu sana. Wengi ambao wanafanya mziki huu wanakuwa wananielewa kitu ambacho nakisema. Bwana, leo nimeamua kukuletea historia ambayo inamhusu Mzee Abduli. Wengi tulijua Mzee Abduli kipindi kile walivyokuwa na ugomvi na mwanaye Diamond Platnumz pamoja na mama yake Diamond Platnumz, nikimzungumzia Mama Dangote. Kiukweli walichukua taimu yao na kuongea ukweli kwenye media mbalimbali na kusema kwamba Mzee Abduli huyu sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, bali ni baba mlezi tu, na wengi hiyo tulikuwa tuna hizo taarifa tulizipata huko. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, Diamond Platnumz aliojiwa na kusema kwamba hivi sasa, kipindi cha nyuma aliojiwa na kusema kwamba hivi sasa ana mawasiliano yoyote na Mzee Abduli, kwamba hana msaada wowote ambaye anamsaidia, labda hela kidogo, hela za chakula, hela za matibabu hapa na pale, na hela za kujikimu kwa maisha yake. Lakini Diamond Platnumz alisema aliacha, na pia alifafanua sababu alizosema kwa sababu gani aliacha kufanya hivyo, ni kutokana tu na kwamba Mzee Abduli alikuwa anamharibia CV akienda kwenye media mbalimbali na kumuongelea vibaya kwamba yeye amsaidii chochote, amsapoti chochote, na ikapelekea Diamond Platnumz kukasirishwa na kitendo hicho na kuamua kuacha kufanya Kuendelea kufanya msaada, kuendelea kumsaidia Mzee Abduli, na tunajua Mzee Abduli bado ni mgonjwa, anaumwa siku hizi na tumeona afya yake sio nzuri sana. Bana, twende kwenye issue yetu ya msingi. Tulitegemea kwamba Diamond Platnumz ule msimamo wake angeusimamia, lakini kiukweli Waswahili hawakukosea kusema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Hata kama hakuwa baba yake mzazi, lakini baba yake mlezi, Diamond Platnumz kweli ameamua kuonyesha kuwa yeye ni mtu mzima na kuamua kuonyesha ubinadamu kwa kuamua kwenda kumtembelea Mzee Abduli na gari lake jipya la Rolls-Royce na kwenda kumpa msaada wa pesa taslim. Diamond Platnumz jana hiyo tumemuona akienda kwa Mzee Abduli na kwenda kumsalimia na kwenda kumpa mkono wa shukrani kwa ajili ya kumlea. Kiukweli Diamond Platnumz amefanya kitu kizuri sana, na jamii zetu zinatakiwa ziige mfano huu wa Diamond Platnumz. Hata kama mtu alikukosea, haitakiwi kumlipa kwa mabaya, bali kumlipa kwa wema. Kiukweli Mungu ndo ametufundisha hivyo. Kwa kufanya hivyo, Mungu atakubariki na maisha yako siku zote yatakuwa mazuri na yatakuwa na baraka nyingi sana. Kiukweli Diamond Platnumz amewasurprise watu wengi sana kwa kwenda kwa Mzee Abduli na kumchangia na kumpa pesa taslim na kuamua kumfanyia hivyo. Kiukweli ni kitu kizuri sana Diamond Platnumz amekifanya, na sisi kama vijana tunatakiwa tumuige Diamond Platnumz, ni mfano wa kuiga kiukweli. Tuwe tofauti kidogo, tusiwasikilize kina Mwijaku the way wanavyomponda Diamond Platnumz, kina Karima Story. Sio watu wa kuwasikiliza sana, kwa kuwa wanaipotosha jamii kutokana na kwamba Diamond Platnumz wanamfanya kama aonekane sio mtu mwema sana kwenye jamii zetu. Kiukweli sisi kama Africa TV tunakuletea taarifa hii tukiwa na 100%. Diamond Platnumz ni msanii ambaye kiukweli ana roho ya kipekee kiukweli. Tuliona baadhi ya watu mbalimbali ambao walitokea kumkosea Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hakuwachukia, na tunaona sasa hivi Diva the Boss kaajiriwa Wasafi, lakini tuliona hicho kipindi cha nyuma, kipindi akiwa Clouds, Diva alikuwa akimzungumzia sana Diamond Platnumz vibaya, lakini Diamond Platnumz amemsamehe na hivi sasa wako pamoja. Kiukweli Diamond Platnumz ni mfano wa kuigwa, ndio maana kila siku Mungu anazidi kumbariki kutokana na kuwa na moyo wa kipekee, kuwa na moyo wa msamaha. Tumeona Mzee Abduli ameamua kumsamehe na ameenda kumtembelea na kumpatia zile fedha, ni kitu kizuri sana, na kumpa baadhi ya vitu, kumpatia chakula. Bwana, ni kitu kizuri sana Diamond Platnumz amekifanya. Sisi kama Africa TV tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz, na sisi kama Waafrika kiukweli tunajivunia sana kuwa na msanii kama Diamond Platnumz. Kiukweli amefanya kitu ambacho ni kizuri sana na kinampendeza Mwenyezi Mungu. Kiukweli Diamond Platnumz ataendelea kuwa juu kiukweli, atakaa tetereke akiwa anaendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu katika maisha yetu. Ukimtegemea yeye hautakaa ujutie kiukweli na kuhakikishia. This is Africa TV na kuletea taarifa hii. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Africa TV. This is Africa TV, ukweli na uhakika unaopata huku. Diamond Platnumz ndo habari ya mjini, Rolls-Royce ndo habari ya mjini kabisa. Bwana Diamond Platnumz ameamua kufanya hivyo, kiukweli Mungu atazidi kumbariki. Diamond Platnumz ameuheshimisha sana mziki wa Bongo Flava. Bwana, nikutakie Jumapili njema. Asante kwa kunisikiliza kupitia Africa TV. Asante kwa kunisikiliza, umenipata kupitia Africa TV. This is Africa TV, ukweli na uhakika unapatikana huku. Big up yourself. Asante kwa kunisikiliza. Uwe na weekend njema. Thanks for your time.